Gũthĩnja nĩguo wĩna thuti ya goro. No reke ngwĩre ũngĩrĩ mũraihu hani ũngĩthakaragĩrwo nĩ thuti. Thuti na andũ akuhĩ bado na nĩ mũiganaine. Mũngĩnengerwo maburi ma white mũngĩhana ikunũ. Hawa watu wawili last week walikuwa na birthday. Simuweke mikono pamoja tuwaimbie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wapigieni makofi mazuri. Thank you so much. May you have many, many more. Daktari Philip kama amesimama hapo, kuja tu hapa juu. Allow me to say thank you kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unatufanyia. Wako wapi Baba Ben? Baba ya Ben na Joy. Kuja Baba Ben. Huyu mzee mnaona sio mchezo huyu. Alisanduka mapacha. Na nikampromise hapa. Nikasema mimi mwenyewe nitaendea bibi yake kwa hospitali. Kwa sababu alizaa mapacha, mmoja akamuita Ben na mwingine akamuita Joy. Na nikaona Wakikuyu wengine wanasema ati kwani huyu ana watu wao wa kutaja. Nikashindwa juu yeye anaitwa Mary, Mary ni nani? Juu mtoto wa huyu anaitwa Benson na huyo mwingine Joy. Joy ni furaha, Benson ni winner. Where is the problem? Mtu akiita mtoto wake jina ya kizungu kuna kwa na shida. Si mtu azae wake na asinitaje. Tondu wewe wĩtagwo Samidu, wĩtagwo niĩ, ũrĩ wona nguĩte. Si mtu ataja wake na huko na mimi usinitaje kama unipendi. Kama unipendi, and that is okay with me. Sasa akataja Joy na Ben. Na nikaenda mpaka Jumuiya Hospital. Na wacha niwaambie wa mama, and this, take this note seriously. Ukipata mimba, anzana na hiyo safari mapema. Number 2, enda hospitali iliyo na uzoefu wa hiyo kazi. Ninawaomba tu kina mama, ndamuthaitha, wagĩa ihu, thiĩ thibitarĩ ĩna wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ maya. Mke wa huyu alijifungua vizuri, watoto wawili warembo sana. Na imagine kupitia daktari wetu, Daktari Philip kule Jumuiya Hospital. Na mnajua Jumuiya Hospital ni hospitali ya umoja wa makanisa. Kwa hivyo ukienda pale hata useme umetoka JCM, this is part of NCCK. Na NCCK ndio wenye hospitali ya Jumuiya. And it is the best hospital for now. Iko na facilities za theater, wako na theater tatu. Na nitawaletea case moja mzuri sana hapa ambayo wametutatulia. Mke wa huyu akajifungua na hakulipa hata peni. Ciana cigana. Halafu mimi nikaenda na msafara wa Brothers of Compassion na wakabebwa na gari yangu ile. Halafu gari za Brothers of Compassion zikafuata, tukawapeleka mpaka nyumbani kwao pale Kamae. Kule kwa na kondo tosio. Na huyu mzee akafurahi sana na tukawacha kama tumempanga. Kwa hivyo Philip, pokea shukrani zetu. Na Philip ali make sure mpaka amejua vile huyo mama atafika hospitali. Sio ni compassion.
Ile ninafunza. Na kwa hivyo tumekushukuru sana. Number 2, kama tu Philip amesimama hapo, niwaombe kuja hapa Baba Ben. Huyu mtu ni dereva mzuri sana. And he is a very good man, John. Huyu mtu ni mtu mzuri. He is a very good man. Na ni dereva wa miaka mingi. Lakini kuanzia January hajakuwa kazi. Mimi nataka niwaombe hata wale wako online. If you can offer a driving job to this man. Sasa ako na watoto watatu. Na tulienda mahali anaishi. Sitaki kuangazia hayo sana, lakini kama askofu kuna vile niliona na tuna agree na Brothers of Compassion vile tunaweza kumsaidia. Kwa hivyo kama uko hapa unaweza kumsaidia na kazi ya dereva, uambie Ndung'u. Na mimi naweza nikamtolea ushuhuda, is a very humble man, very very humble. Na kwa hivyo kama uko mahali na una nafasi ya udereva, patia huyu mzee aweze kulea watoto wake. Hata ndio ajue kuhusu hili kanisa. Alilijua tu akitafuta kibarua. Alikuwa anazunguka huku akitafuta kibarua, na wakaja na mke wake wakajiunga na sisi na wamekuwa washirika wetu, Mr. Ken Bahati na Matiba, sorry. Na nawaomba kama kuna mtu ako na nafasi ya kazi, dereva tu, munisaidie huyu mzee aweze kulea watoto wake watatu. Na kwa hivyo sahi nili Ndung'u iko wapi? Nataka nilikuletea, kuna mama aliniletea uji, unga ya uji. Nataka upelekee mama ndio anilee vizuri, ninyonye nitosheke. Na wewe ukunywe tu hapo. Mshaire wa mama ni kama tu mzee pia anakuanga mshaire. Utanona sana hizo masiku. Sababu akikula jahe unakulia hapo. Si tulikuachia jahe na unga na nini na nini. Akikuli. Hii ni unga ya uji kilo 10. Nilitumaniwa na mama anaitwa, nipatie hiyo kitabu ni mshukuru. Huyo mama ndiye alinipatia nia hii uji. Na mimi nikasema kwa sababu najua niko na mshirika mshaire hapa na amenizaa, anaitwa Lilian Waithera from Ujisawa kule Mwea. Anaitwa Lilian Waithera from Ujisawa kule Mwea. Sasa hiyo uji utapelekea mama akunywe. Alafu tumsaidie aje vingine Ndung'u, sababu huyu mzee lazima alee watoto wake. Hata kabla upate kazi usijali, utalea watoto wako. Shida inaishanga. Ni saa hii tu unasumbuka. Shida itaisha kitambo bado. Vita itaisha kitambo na dhoruba itapoa. Nami nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anayenipenda. Itaisha, usijali. Si unaona nilikuja nikakaa mpaka kwako chini, itaisha. Tumpe nini Ndung'u? Tumpe nini ingine inaweza? Good. Kahara kwa wapi? Kim, tafuta vijana kadhaa hapo. Mimi najua the road so vile inakaa. Endeni huko mniletee katoni 10 za maziwa. Si ni mimi naombaga maziwa, si ni mimi najua kama iko ama hakuna. Tumuongezee katoni 10 za maziwa, asinunue maziwa na asinunue unga. Si watoto wamekua kua, wamemea mea. Si vizuri. Haya, fanyeni haraka mtuletee hiyo maziwa iletwe hapa, atachukua, ataenda nayo nyumbani. Naye John, our chairman wa online, amekulipia Uber ya kubeba hizo. Ndung'u kĩngenagia ĩ. Mzee Nene nĩ waheire andũ a bata mũno kanitha ũyũ. Alafu Francis Wakuku amesema mpangane uendee jogoo mama achinjiwe. Na amekupea dhao.
Some gigs. Si unaona tulienda, ndio sisi hao tukienda kwake Kamae. Some gigs amesema uende ununulie bibi yako mkia. Unaweza mnunulia ama uende kwa Wamasai ukate usiku. Huyu ni Wang'ang'a kutoka kule Australia na yeye amekupea elfu ingine mbili. Yes. Jeff, simama na Boni. Kwa sababu tuliingia nyumba ya huyu mzee. Hata wewe mbali ya simama juu tulikuwa na wewe. Mbali ya tulikuwa na yeye mpaka kwa huyu mzee na hawa wazee. Wamesema kesho uende utafute 1BEDROOM, watakulipia mwaka mzima. Nĩngwĩnyitĩrĩra ya cia kĩgongona. Haha ino mũtikũnyitaga ũrĩa rwĩmbo rũrũ rũrauga. Niĩ nĩ kũrĩra ngũrĩraga rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo atĩ kĩgongona gĩkĩ rĩ, njĩkĩra ũndũ ũmũthĩ, menya ũrĩa gwathire, hũndũke ndĩ mũkenu. Bibi ya Cactus amemuongezea dhao. Sasa unataka tuanze, sasa unataka tuanze kulia hapa. Mukundi wa marigo na mukundi ni urathera kungira, utatoka hii kanisa wewe. Unaona mukundi urathera thikũ ici, mukundi nake. Bishofu wa Ndarugo, mawe, mawe ni ya Mungu. Bibi ya Jamwas, mke wa Jamwas, na yeye amemuongezea. Kama ke kanitha ũyũ nĩ ũrĩ indo na ũmenye nĩ tũhothete. Waithira wa Sawa Properties endagia manyũmba. Unaona mpaka nilimpea bibi yake maua, ona. Na nikambeba na Range Rover mpaka Kamae. Na ndio unasikia hao wanaume wamesema uende utafute 2 bedroom, 1BEDROOM, watakulipia mwaka. Na mimi ukiipata nitakununulia sofa set ya hiyo nyumba. Sawa? Yes. Nitakununulia sofa set. Na wewe Mbaria, Cactus Properties, simama. Uwanunulie kitanda ya 6 by 6. Wapi Pato? Na wewe Pato uwape mattress mzuri. Lakini tukikutengenezea kitanda si utazaa tena. Thank you Mrs. Frank. Haya, bibi ya Wainaina, angalia we huyu. Angalia huyu. Bibi ya Wainaina wa Msafi. Ako wapi Wainaina? Na yeye amekupea curtain zote za hiyo nyumba. Nene dereva wetu amekuongezea dhao. Makanika witu wamweke. Na wewe umemuongezea ngapi? 5,000, 500. God bless you. Tata wa Frank na yeye amemuongezea dhao. Wa Kifadhi beautiful at 50. Na yeye huyu amesema atakupea duvet ile mzuri. Na hizo vitu ziwe zimeletwa kanisani by next week. Samitosu mkulino muuzaji magari tajiri amekuongezea 2,000. Mbeca cingĩhire. Niĩ njugaga kaba tũcererwo nĩ gĩthomo mũndũ ũmwe eke atĩa? Aithĩke. Gũtindaga ngĩhunjia na nĩ mũĩ matu-inĩ nĩ kuona mũngĩgĩthiaga mwenda. Andũ nĩ matinda makiuga nĩ thank you mũbishop, asante. Na gũkũ nĩ ndĩ mabishofu maingĩ mũno. Onake nĩ mũbishofu mũini. Mungu awabariki. Naona ũmũthĩ ũyũ aheo gĩtĩ kĩa haha mbere, neema ya kũruta yaoka. Mungu akubariki. Sasa shika hapa. Hizo ni zako. Kwani hauamini? Si nilikwambia utalipa nyumba, hiyo deni ulikuwa nayo. Alikuwa na deni ya nyumba ya miezi 5. Na analipanga nyumba 3,000. Niko maga andũ a Ngai, ndũkanatuĩre mũndũ, nĩ gwĩkaga atĩa? Na niĩ tondũ nĩkĩo muona ngĩrutanĩria gwĩka wega, ndanagerera thĩna na ngagerera ruo. Sasa gaka kairĩtu karugaga keki. Sasa nĩ warehe kĩndũ. Mungu akubariki bro. God bless you.
Igua hora. Huyu uri arugaga keki na ni murata wakwa kuma tene. Amesema huyu ndio bibi yako awe na maziwa mingi juu ni mapacha. Kuna sababu anakuwa na duka ya kuuza supplements. Ata kuna kitu atakuletea kilo 1. Akiweka kwa uji, kwa chai, hata wewe unaweza ipokea kama umekaa pale. Ni kuanililia tu, kuja uweke namba yako hapa. Yes. Sasa tunapoongea hivyo, kai sister yaku kai mukona andu atongu. Mama Sako, chairlady wa Public Service Board Murang'a County, atumira sister yake 10,000 ineo uyu. Inei Ngai gwika wega. Uye, Ngai akũrathime. Wa yakwa nengera ndũng'ũ harĩa. Ngai Botop nake nĩ amwĩkĩrĩra kĩ 100. 1000. Botop nake nĩ amwĩkĩrĩra 1000. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩ. Amen. Sasa I have good news. Wamũrehera kĩ? Wow, we usikia huyu anadiringi na agency ya wasichana wa nyumba. Amesema mwezi moja atakuletea msichana asaidiage bibi yako, hata kama atashinda mchana anaenda jioni, kwa sababu mapacha na wewe lazima uende ukatafute. Kaya murathi mama mwi wendo mwingi kanitha uyu mundu mtu hata anaweza chizi juu yenu. Leo niko na good news. Mungu amekupea kazi ya kufanya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Huyu atakuwa anafanya kazi zunguka Afrika. Simama mke wa Kimani, simama. Yes. Sasa wewe si mtu wa tugari tu hapa hapa. Sasa gari za ule zinaendaga Mombasa, huko Masai Mara, zinapeleka watu airport, zinarudi. Sasa utakuwa unafanya kazi kwa kampuni ya tour. Si ukimbia pale umsalimie, si ukimbia usalimie mdosi wako.
Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ĩ ũũ nĩguo.
Kimbia usalimie mdosi wako. Nĩguo ndĩinaga inĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoca.
Ĩ, ĩ, nowe tu.
Sasa mnasemaga watu ni wa kabila, huyu ni Mluya, mimi ni Mkikuyu. Ukabila iko wapi? Mlikuwa mnasema hii kanisa ni ya Wakikuyu, huyu basi ni Mkikuyu Mluya. Kuna bwana Mkikuyu Mluya. Ehe, ehe. Unataka aje? Sasa huyu na yeye alikuwa hospitali akiona twins kule Jumuiya. Amesema hiyo nyumba mpya mtaingia next week, atakuletea vikombe na sahani. Si ndio? Haya, na wewe. Sasa na yeye huyu, unamjua huyu? Tunamuitaka Uji man. Uji. No, huyu kwanza usimpee uji power. Lakini amesema atakuletea uji ya mama paka kwako. Yeye anauzanga, anafanyanga kazi commercial ya uji. Akuletee na mtungi, mama ni kufunua tu, anakunywa. Ile itapea mtoto maziwa. Ehe. Na yeye amekuletea hii huyu. Si Mungu akubariki. Ukamaituma, Ngai akurathime. Oh ye. Mungu akufanye vyema. Mungu akubariki. Thank you so much. Kwa hivyo Hii maziwa mtamwekea pale. Hizi niko na maziwa huko The Lordstone nilipewa na Kinangop Dairies. Na ndio watu walikuwa wanakula nayo chapati huko kwa Boni. Naye huyu mwalimu wetu wa pikipiki, pikipiki zetu zile za stima amekuongezea 2,000. Sasa si unakaa mzee sasa. Sasa hata kabla uingie tarehe 1 kazi, si sasa utasukuma. Na ukienda kutafuta nyumba usirudi huko Kamae. There is power in moving. Sasa there is power in moving. Tafuta nyumba kazuri, kabei nzuri, uambie Jeff, utachukua pale, uchukue namba ya Jeff. Wamekulipia mwaka wakiwa na Boni. Imagine mwaka mzima tu, wewe ni kuingia na kutoka bila kulipa rent. Kuingia kwa nyumba na unatoka. Yaani utaishi kama kuku, kuku. Haulipi. Kwa hivyo ushers wetu, njooni mchukue hizi, mumwekee pale, utachukua baada ya ibada. Kuna mama anaitwa Ann kutoka UK na ametumia Njoroge 5,000. Utapitia hapo mbadilishane. Asanteni. Pigieni Baba Ben makofi mazuri. Unaona kunizaa sio kutupa. Hata ukiweza nizae tena utaona vile mambo ya asante. May God bless you. Kwa hivyo Daktari Philip, ninataka kushukuru sana kwa sababu ya huyo mzee. And you see in this church something must happen, something good. Ambia mwenzako hata siku yako itafika tu. Nataka nione ule mama ambaye mtoto wake alifanya operation pale Jumuiya.